Kandete ni moja ya kata zinazounda halmashauri ya wilaya ya Busokelo katika wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya. Kata hii ambayo ina mwingiliano mkubwa wa watu hasa kutokana na shughuli za biashara, kwa muda mrefu haina kituo cha polisi licha ya kwamba vitendo vya uhalifu vinaongezeka kila uchao. Ili kukabiliana na hali hiyo, wananchi wa kata hii wameamua kujenga kituo cha polisi kwa nguvu zao wenyewe, ambapo wameendesha harambee yenye lengo la kukusanya fedha na vifaa kwa ajili ya ujenzi wa kituo hicho cha polisi. Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Busokelo Anyosisye Njobelo anaeleza kwa nini wananchi wa kata hii na halmashauri ya Busokelo kwa ujumla wameamua kujenga kituo cha polisi katika kata ya Kandete.
Kutoka hapa kwenda Kandete ni nauli, pikipiki ni 15,000 kwenda na kurudi 30. Na mtu akifungwa akipewa labda mahabusu unaenda Tukuyu. Kwa hiyo napo inakuwa gharama kumfuata wapi? Lakini mahakama tunayo, na mahakama rafiki yake wa jirani ni polisi. Lakini ukienda nao vizuri wanakuvusha hata mtoni. Yeye analala, wewe unakanyaga juu anapita, unapita. Ndio kazi ya polisi.
Asa Mwaipopo ni miongoni mwa wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Busokelo ambaye amehudhuria sherehe ya harambee ya uchangishaji wa fedha pamoja na vifaa kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha polisi hapa Kandete.
Umuhimu wa kuwa na kituo cha polisi kwa ajili ya usalama wetu hauwezi kusisitizwa zaidi, waliotangulia wameshaongea. Na hakuna atakayetuletea maendeleo sisi, si ndio? Maendeleo yetu yataletwa na sisi wenyewe. Na kama tunajali maendeleo, lazima tujali usalama na ulinzi wa hayo maendeleo yetu, si ndio? Na namna ya kujali ni kuhakikisha kwamba tuna ulinzi. Na kituo hicho au ulinzi huo hauwezi kuletwa na watu wengine. Unaanza na sisi. Ni kweli serikali itatusaidia, ni kweli serikali ndio itakayotupa askari, lakini kama hatuonyeshi nia, hayo hayawezi kutokea.
Amani na usalama ndiyo nguzo kuu ya maendeleo na kwamba ujenzi wa kituo cha polisi Kandete utasaidia kuharakisha shughuli za maendeleo katika kata hiyo pamoja na maeneo jirani, kama ambavyo mwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Rungwe anavyoeleza.
Kandete imekuwa sana. Kandete kuna matukio makubwa sana kama yalivyo Kiwira. Kwa hiyo wazo hili ni moja ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na nguzo ya CCM ni amani, na moja ya mkono wa utekelezaji wa hiyo amani ni chombo cha polisi, kwamba wenzetu hawa wanatusaidia sana kutekeleza, kusimamia amani katika nchi yetu. Na nadhani Kandete, kwa historia yangu, mimi ni mwana Kandete sana hapa. Kandete ukileta mgeni yoyote saa 12 uwanja umejaa. Hata iwe saa 11 uwanja umejaa. Lakini leo kwa sababu ya tukio la polisi uwanja wa Kandete umeshindwa kujaa.
Mkuu wa wilaya ya Rungwe Dr. Vincent Anei naye alipata wasaa wa kutoa neno katika harambee hiyo na kueleza wazo la ujenzi wa kituo hicho lilitoka wapi.
Wazee pamoja na watu wengine ambao walishiriki katika kuwasilisha changamoto mbalimbali. Waliwasilisha changamoto mojawapo ya ukosefu wa kituo cha polisi ambayo inasababisha maisha yao kuwa magumu hapa. Maana kata zote nne, kwa maana Isange, Luteba, Kandete na Mpombo. Kwa hiyo wazo hili sio kwamba nimelianzisha mimi, limeanzishwa na wananchi wenyewe. Baada ya hapo nikakutana na watu wa Budefo walikuja kujitambulisha. Walipokuja kujitambulisha, nikawaambia nini mchango wenu ni nini? Mimi nataka nione mchango wa taasisi hii ambayo ipo Rungwe, kwa maana ya Busokelo, kwa wananchi. Nikawaambia mimi wananchi wameniomba tuwasaidie kujenga kituo cha polisi, lakini saizi hatuna budget. Tukianza tunaweza tukaikabidhi polisi kituo. Wakaniambia mkuu, tutakuunga mkono. Kwa hiyo hoja hii ni ya kwangu. Budefo wameamua kutusaidia sisi katika kufanikisha swala hili. Na nipende kufahamisha kwamba hatua za awali nimekaa na viongozi wa dini, wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji, watendaji wa kata na vijiji.
Tumekubaliana wao watatafuta tofali na wameahidi mpaka tarehe 15 mwezi wa pili tofali karibu 15,000 zitakuwa zimeshapatikana kwa ajili ya ujenzi wa kituo chetu cha polisi. Kwa hiyo pamoja na kwamba wananchi hawajafika, lakini wameshachukua majukumu na siku ile walichanga fedha baadhi. Sasa kazi kubwa ya kwetu ni kutafuta bati, hela za fundi na shughuli zingine ndogo ndogo.
Na ndipo ulipowadia wakati wa mgeni rasmi mkuu wa mkoa wa Kigoma Tobias Andengenye kuzungumza na hadhira iliyohudhuria sherehe ya harambee ya ujenzi wa kituo cha polisi kata ya Kandete na kueleza kwa nini kituo cha polisi hicho ni muhimu na kwa nini wananchi washiriki katika ujenzi huo.
Kandete oye!
Oye!
Mwakaleli safi!
Safi!
Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan safi!
Safi!
Mheshimiwa Mpango oye!
Oye!
Mheshimiwa Majaliwa safi!
Safi!
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na Kamati ya Ulinzi na Usalama, Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama tawala, Chama cha Mapinduzi, Wilaya ya Rungwe, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri ya Wilaya, Mkurugenzi wa Halmashauri ya Wilaya ya Busokelo, uongozi wa Taasisi ya Maendeleo ya Busokelo Budefo, uongozi wa kata, viongozi mbalimbali, ndugu zangu sana wa Mwakaleli na hususani mnaotokea hapa Kandete ambapo ni nyumbani kwetu, ninawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Awali ya yote, Mheshimiwa DC, naomba nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametupa afya njema hata tukaweza kukutana hapa siku ya leo. Jambo la pili ni kushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa heshima kubwa ulionipa kwa niaba ya Wanarungwe ya kuja kuwa mgeni rasmi kwenye harambee ya ujenzi wa kituo cha polisi hapa Kandete. Nimekuja kwenye harambee ili niwahamasishe, lakini pengine kama nilivyoombwa pia labda nitoe ufafanuzi kidogo. Mimi wengi mnanifahamu. Kwetu kabisa kabisa nilikozaliwa ni Ikano, wala sio hapa Kandete. Hapa sisi ni wahamiaji tu. Lakini katika waliohamia hapa siku za nyuma sana ni pamoja na baba yangu. Kwa hiyo mi hapa ni kwetu kabisa hapa. Watu wengi hapa mmenikuta hapa, na sio kwamba nimewakuta. Yaani nikianza kuangalia hadhara hii, mimi nimepokea wengi hapa. Lakini nipende kuwaambia, moja kati ya watu ambao wasingeweza kabisa kuja hapa kwa ajili ya kuhamasisha ujenzi wa kituo cha polisi, kama kweli kituo ni kibaya, ni mimi. Yaani hivi nakuja kuhamasisha ujenzi wa kituo cha polisi. Kama kituo cha polisi ni mahali pa kuwakomesha watu, kwa nini kijengwe nyumbani kwetu? Yaani ningetafuta kila aina ya sababu, ningeumwa, ningesema Mheshimiwa Rais ameninyima ruhusa nini na nini, ili nisije kugombana na ndugu zangu. Lakini mimi nimekuja hapa ili tushirikiane. Hatuwezi kuficha ukweli. Wako watoto wanabakwa, wako akina mama wanapigwa, tunaibiwa, ama sio? Na juzi juzi hapa nimesikia mpaka na makaburi yanafukuliwa huko kwetu kama Suru. Huko ninakokaa mimi. Kuna vimakosa vya ajabu ajabu na huwezi kuzuia makosa. Wale Wakristo wanafahamu kabisa. Abeli alimuua Kaini. Ile ilikuwa ni mwaka gani? Si kitabu cha Mwanzo hicho? Hilo sio Agano Jipya. Abeli alimuua Kaini na ndiyo mauaji ya kwanza yaliyo kwenye vitabu. Makosa yapo na tunaongezeka. Tukiongezeka lazima tutasuguana.
Tukisuguana kidogo lazima tupate mahali pa kwenda kuhemea, unapoenda kupumulia, kwa sababu kama hapapo lazima kila mtu atachukua sheria mkononi. Mara nyingi sheria mkononi huwa ni kali zaidi kuliko zile sheria ambazo zimetungwa na bunge. Mtu akikosa mahali pa kukimbilia atainua jiwe, atainua upanga. Lakini tukitukanana kama kuna mahali pa kwenda kushitaki, sana sana nitaondoka kwenda kusema, ili awepo mtu wa tatu anayeweza sasa kutukalisha sisi wawili tuliogombana. Kukosekana kwa kituo cha polisi kuna hasara kubwa sana kuliko kuwepo kwa kituo hicho. Sasa mimi nimeambiwa, jamani, kwanza kituo cha polisi sio kipaumbele cha wanamwakaleli. Ni kikao gani kilisema kwamba sisi tunataka kituo cha polisi? Walikaa saa ngapi? Walikuwa na nani? Tunaomba na muhtasari watuambie. Kwanza polisi wakija huwa wanakuja na wahalifu wao kabisa. Leo hamna kituo cha polisi, huku hamna wahalifu. Walishatangulia. Hatuwezi kuwasingizia polisi kama ndio wanaokuja na uhalifu. Tunaona uhalifu unatendeka miongoni mwetu. Sasa ni lazima tufike mahali tujiongeze. Kuna watu kwa kweli wana vipaji Mungu amewapa, wanaweza kuzungusha maneno. Hapa mimi nikaonekana sijasema kitu chochote. Lakini tuchukue tahadhari, kwa sababu hao wanaosema hivyo mwisho wa yote walio wengi hawako hapa. Kuibiwa hawataibiwa wao, kunyang'anywa hawatanyang'anywa wao, kupigwa hawatapigwa wao. Tutakaohudhurika na madhara ya uhalifu tuko hapa. Tunawasikiliza watu wanatuchochea kwamba kituo cha polisi sio kizuri, wala hawakai hapa. Sasa sawa, kuna mtu amesema kabisa kwamba mimi nilienda kituo cha polisi kumwekea dhamana ndugu yangu, wakataka mpaka nitoe hela. Sawa, yule polisi ni mbaya, anataka hela ili mtu apewe dhamana wakati dhamana ni bure. Akiwepo polisi mmoja mbaya ndio kituo ni kibaya. Si tushughulike na huyo polisi mbaya? Akija polisi hapa anayetaka rushwa tushughulike naye. Bahati nzuri kwenye vituo vya polisi wameweka simu kuanzia ya mkuu wa jeshi mpaka huyo mkuu wa kituo. Si tumpigie? Bahati nzuri sana sasa hivi kupiga simu hata kuwaambia TAKUKURU kuhusu askari kuchukua rushwa, simu ile ni ya bure. Unapiga 114 kwenye simu yoyote, hata hiyo simu hata kama haina kadi ndani. Ndiyo simu ya 112 ya polisi, simu ya 113 ya TAKUKURU, simu ya 114 ya zimamoto. Hizi simu hata kama kadi haimo ndani, ukipiga tu 113 PCCB wanapokea hiyo simu. Jamani, huku mimi nataka kumwekea ndugu yangu dhamana, wamesema nilete laki, ndio utaratibu. Wanakupa hela ya moto, unaenda kumpelekea huyo polisi, akikamatwa lwake na familia yake, hakutumwa kwenye hilo jambo. Mheshimiwa Samia hajamtuma, wala Inspekta Jenerali wa polisi Bwana Wambura hajamtuma kwenda kuchukua rushwa.
Mbali na hayo, aliweza kutangaza rasmi michango aliyoikusanya kwa ajili ya kufanikisha ujenzi huo na kuwahimiza wananchi wengine waendelee kuchangia shughuli za ujenzi wa kituo cha polisi na shughuli nyingine za maendeleo, kwa kuwa zote zinalenga kumpatia mwananchi maendeleo na kuharakisha shughuli za kiuchumi na kijamii katika kata hii ya Kandete. Ama hakika ilikuwa ni siku ya furaha kwa kila mwananchi wa Kandete, kwani harambee hiyo ilifanikisha kwa kiasi kikubwa, ambapo zaidi ya shilingi milioni 19 ikiwa ni fedha taslim pamoja na ahadi, vifaa mbalimbali kama vile mchanga, saruji na mawe vilipatikana.